Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya pili ya faida za Ayat Kifaya. Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi ipo namba moja yake ambayo tumeeleza faida mbalimbali za Ayat Kifaya. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hii alafu ukamaliza ukaenda ukatazama na hiyo ya pili ili upate faida zenye mjumuiko. Ayat Kifayat ni aya zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'an, lakini ziko maeneo tofauti tofauti, hazipo kwenye sura moja, yani zipo maeneo tofauti tofauti, lakini zimewekewa muunganiko kwa sababu ya faida zake zinapokuwa zimeungana zile aya za kifaya, aya za kumtegemea Mungu, basi unapata nini? Lakini vipo vitabu vyake maalum vya Ayat Kifayat. Ukienda kwenye maduka na dawa zile yale yanauza madawa ya kisuna na vitabu, unaweza ukakipata kitabu hichi. Kwa wale wanaoishi Dar es Salaam ni rahisi sana, na maeneo labda yenye miji mikubwa mikubwa, mfano Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kampala, Uganda huko, Rwanda, Burundi, Bujumbura, zile miji mikubwa mikubwa hivi maduka vinavyouza dawa za asili ya Kiarabu na vitabu huwa ni mengi. Lakini vile vile hata baadhi ya mikoa ya kawaida sana ambayo haijakuwa kivile, lakini vitabu hivi pia huwa vinauzwa. Kwa hiyo ni aya maalum ambazo zipo katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na zina faida nyingi mno, lakini sehemu kubwa ni kumsaidia huyu Muislamu au huyu mtamkaji wa hizo aya au msomaji wa hizo aya. Sasa tunachoelekezana hapa, unazisoma kwa utaratibu upi, kwa idadi gani, kwa muda gani, ili upate nini? Sababu unaweza kuwa unajua kuzisoma na umeshazisomaga mara nyingi, lakini je, unapata nini unapokuwa umesoma zile Ayat Kifaya? Kwa hiyo ndipo tunaelekezana namna hiyo. Sasa tumeshaelekezana takriban matumizi kadhaa, lakini leo tutaendelea pale tulipoishia ili kuendelea kuangalia miongoni mwa faida. Na hizi ni chache, lakini hizi aya zina faida nyingi zaidi ya 30. Sasa miongoni mwa faida zake, mwenye kutaka kuoteshwa jambo lolote alilolikusudia, labda unataka kuona kitu fulani katika ndoto, basi ukihitaji kuliona jambo lolote katika ndoto, utakachokifanya utaswali kwanza sunatul haja, kisha utamuomba Mungu kwamba Mungu ala, nataka unioneshe jambo fulani jambo fulani katika ndoto. Kisha utaisoma hii dua ya Atikifata. Atikifati utaisoma ukiwa kitandani, na hii utaisoma kwa kurudiarudia mpaka usingizi ukuchukue. Kwa hiyo hapo utakapoingia kitandani, haitaki tena uanze kushika simu mara unachezea hivi, unaanza tu wakafa billahi walia, wakafa billahi naswila, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabika hadia wa naswila, wakafa birabika bidhunubi badihi khabila baswila, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza fasakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Wakafa billahi walia. Hivyo hivyo unaanza na bismillah, mwanzo utaanza na bismillah, huku kwingine utakuwa unapiga hata bila bismillah, ila bismillah muhimu utakapokuwa umeanza. Kwa unasoma mpaka usingizi unakuchukua. Wallahi wa billahi, usiku huo ukilala, Allah atakuletea ruhia ya lile jambo lako unalokuwa umelikusudia. Lakini pia faida nyingine ni mwenye kutaka kujibiwa jambo lolote la kheri analomwomba Mwenyezi Mungu. Yaani hii ni kwamba kuna maombi umeshafanya kwa Mungu akujibie, lakini unataka wewe sasa yale maombi yaharakishwe, ala akujibu haraka. Sababu mtu anaomba sawa, lakini makadirio ya utoaji ni wa Mungu, lakini sasa unataka wewe Mungu akujibu nini kwa haraka? Basi atazitumia hizi ayati kifaya katika kumuomba Mwenyezi Mungu hiyo haraka yake ya mambo. Atasoma hizi ayati kifaya mara moja, alafu unasoma na Suratu Alam Nashrah mara moja, alafu utasoma kwa idadi ya mara 41. Yaani inamaanisha hivi, utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wakafa billahi waliya, wakafa billahi naswila, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabika hadia wa naswira, wakafa birabika bidhunubi badihi khabira ubasira, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza fasakfikahumullahu wa huwa samiul alim.
Alafu unasoma Bismillahirrahmanirrahim, alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragat fansab wa ila rabbika faragab. Ukisoma hivi ndio mara moja hiyo. Kwa hiyo unakuwa unasoma huku moja huku moja huku moja huku moja huku moja mpaka idadi ya mara 41 ndio unamaanisha. Kwa hiyo ayati kifati zitakuwa 41 na alam nashra zitakuwa 41. Ukimaliza unaombea Mwenyezi Mungu, nahitaji jambo fulani nilokuomba uniharakishie au unijibie jambo hilo inshallah. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu haitopita wiki moja ala atakuwa ishafanya kujibu jambo hilo. Lakini pia kwa mwenye kuhofia majambazi au wachawi au watu wabaya katika nyumba yake, yani ana hofu labda wasije wakamchezea au wakamfanyia vitimbi vile vya kumzuru yeye, ima ni majambazi au ni wachawi au watu wabaya wote unaokuwa umewatilia mashaka, basi unataka uwe na amani kutokana na hao, basi atasoma ayati kifati mara 50, kwa idadi ya mara 50. Basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia au atamsalimisha na fitina za watu hao. Kwa hiyo kama nyumbani kwako kuna mazonge, ukilala mnapigwa, mkilala mnaamka mmechoka, vituko mbalimbali ndani, yani mnakuwa hamueleweki, au una hofu majambazi watakuja kukuibieni katika nyumba yenu, labda mkiwa mmelala na mambo mengine, basi utakuwa unaisoma kila siku usiku kwa idadi ya mara 50, alafu unalala. Hakika Mwenyezi Mungu ataleta malaika wengi sana, watafanya ulinzi katika eneo hilo na mtalala kwa amani mpaka asubuhi. Hizi ni faida za ayati kifati. Lakini pia faida nyingine ya ayati kifati, mwenye kutaka kuvuta wateja katika biashara yake, kwa wafanyabiashara sasa hii wanao wengine wanasema nafungua mimi biashara yangu asubuhi mpaka jioni, hakuna hata wakuja kuuliza bei gani. Sababu faraja ya mfanyabiashara ni hata aje mtu kuuliza bei, angalau amepata moyo kwamba bwana anaweza akaenda akajipanga akarejea tena, hata kama ana pesa pungufu labda naweza nikampunguzia kidogo akachukua mzigo. Sasa watu hawaji. Sasa unataka wewe wavute waje hata kwenye biashara yako hiyo, ila lengo wanunue. Basi utasoma ukitaka kuvuta wateja katika biashara yako utaisoma au utazisoma hizi ayati kifati kwa idadi ya mara 41, na utasoma kwa muda wa siku 7 ukiwa katika biashara yako. Ina maana kama una biashara ya duka au biashara ya kibanda, ukiwa ndani ya ile sehemu yako ya biashara, labda una saluni, unakuwa unaisoma kwa idadi ya mara 41. Unatia nia, Mwenyezi Mungu nahitaji univutie wateja katika biashara yangu. Baada ya hapo unasema bismillahirrahmanirrahim, wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiya wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi badi khabira basira, wakafa lahu almu'minina likitala wa kana lahu qawiyan aziza fasakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Unaanza tena wakafa billahi waliya paka kwa idadi ya mara 41 siku ya kwanza hiyo. Kesho yake tena unafanya hivyo mpaka siku 7. Inshallah utaona maajabu makubwa sana. Ala atafungua, ataleta wateja kutoka maeneo tofauti tofauti unaowajua na usiowajua, anakukusanyia, wanakuja pale. Utakuwa unauza mpaka unakimbia mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukafanya dua hii inshallah. Lakini vile vile faida nyingine ya kifati ni mwenye kutafuta kazi. Yaani wewe huna kazi, homeboy, unakaa nyumbani, hujui ufanye nini, lakini ndio hivyo umesoma labda kwa gharama, lakini kazi mtihani, hujui nani atakuajiri kwenye ofisi yake, umeshazunguka ofisi nyingi, hujapata kazi, kila ukienda wanasema nafasi zimeisha, pengine wanasema vigezo we huna. Tumia dua hii ndugu yangu, utakuja kunishukuru. Utaratibu wake sasa, ukitaka unataka kazi. Sasa hii wewe unamkabidhi Mungu. Mungu yeye ndo atajua atakupeleka wapi. Atakupeleka wapi. Basi utasoma Ayati Kifati kwa idadi ya mara 111. Ila utaisoma kwa idadi ya kwa muda wa siku 41. Unajua 41 inarudia mara nyingi sana, ina siri.
Ina siri kubwa sana. Nimeeleza katika upande wa kwanza. Katika sehemu ya kwanza faida za Atikfat nimeeleza siri iliyopo ndani ya hii namba 41 au siku 40. Ina mambo mengi pamoja na uzaliwaji wako wewe, mabadiliko yako yalikuwa yanafanyika ndani ya siku 40 40, kutoka pande la damu kwenda pande la nyama, ikavishwa mifupa. Hizi zilikuwa zinabadilika kwa muda wa siku 40 40. Kwa upande la kwanza la damu linakaa kwa muda wa siku 40. Ndio inakuja kuwa pande la nyama. Baada ya muda wa siku 40 za pili ndio inavishwa mifupa. Alafu mabadiliko yanaanzia hapo 40 40 40 40 mpaka unakuja kuzaliwa. Lakini ukiangalia Nabii Isa alayhi salam amefunga siku 40 akimwomba Mungu kule. Kuna siri. Nabii Musa alayhi salam kaambiwa afanye ibada ndani ya siku 40 ndio apewe amri 10 za Mungu. Kwa hiyo 40 40 zina mambo mazito sana. Kwa hiyo utasoma, utakuwa unaisoma kila siku, sio kazi. Yaani ndani kama risali moja tu unakuwa umeshamaliza, unaendelea na mambo yako. Au unaweza ukafanya shughuli zako zote mchana. Ule muda kabla hujalala, pata uzu, weka mswala wako hapo, zisome hizi kwa muda wa siku 41. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika jambo lako hilo la kutafuta. Utashangaa tu unaitwa, bwana wewe si ndio ulikujaga kipindi fulani kutafuta kazi sehemu fulani, bwana basi njoo nafasi imepatikana. Kwa sababu ile ofisi ndio nilienda mimi, wakaniambia sina sifa. Ila wanakuambia tunarudi hapa. Kwa hiyo Mungu bwana ana sifa nyingi sana. Mungu ukimuomba vile anavyotaka yeye, basi ala yeye anafurahi, anasema juhudi yako nimeiona, basi anafanya kile ambacho nawe unakihitaji. Lakini faida nyingine ya atikfati ni mwenye kutaka kuondosha nuksi. Sasa hii nuksi iwe ya kijini, iwe ya kichawi, iwe ya nini, au labda una majini ndani ya mwili wako wewe, yanakusumbua, yanakufanya wewe uzoofike, una maradhi yanakuuguza, yanakukosesha. Ukiwa na nuksi ya kijini, mara nyingi utaona mambo yako mengi yanaharibika haraka haraka. Lakini pia nuksi inasababishwa na nyota. Nyota inaweza ikawa imeshafunikwa, au imepigwa giza, au imechukuliwa inatumika na mtu mwingine. Hii zote ni nuksi na mikosi hizi. Sasa hii ukitumia dua hii ndugu yangu, utakuja kuniambia wewe mwenyewe hapa. Mimi kuna watu wengi nimewaelekeza na wameona maajabu mengi sana. Itapigwa na vita ya ajabu sana. Ukilala kwenye ndoto ukiwa umetumia dua hii na kuelekeza hapa, utaota unapigana na viumbe vya ajabu, alafu utavipiga vya ajabu, ya utavisambaratisha. Unaweza ukaota unapambana na majoka makubwa au simba au wanyama wakali, alafu unawakata kata kata kata. Basi ukiona vile, basi ujue tatizo lako hilo la kama ulikuwa una uchawi, una jini katika mwili wako, basi ndio umeshamwangamiza hapo. Kwa kinachofuata ni faraja katika maisha yako. Nuksi inakuwa zimeondoka. Sasa ukitaka kuondosha nuksi na mikosi katika mwili wako, utaisoma hii dua ya Atikfati katika maji kwa idadi ya mara 99. Kwa idadi ya mara 99. Kisha maji hayo utayaoga. Utatumia kwa kuoga kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Lakini chonde chonde usiogee maji haya chooni, sehemu yenye wanajisaidia haja kubwa, labda bafuni kama watu hawakojoi, lakini hakuna athari ya najisi najisi, basi unaweza kuogea bafuni. Lakini vizuri, mimi nawashauri watu wanapooga hizi dawa za nuksi au hizi dua za nuksi waoge maeneo ambayo hawatokwenda watu wengine kuogea eneo hilo, sababu unaweza ukaogea chooni alafu akaja mtu mwingine, wewe ukawa umejivua lile limkosi, alafu akaja mtu mwingine kuogea lile eneo akalivaa. Kwa hiyo tunashauriki mtu aogee labda kwenye chombo, kama hakuna maeneo yenye uwazi wa peke yake, aogee kwenye chombo, labda beseni kubwa, yale maji yatiririkie mule ndani. Na uogaji wake unaoga tu kwa kujipakani, mfumo ule wa kujipakaza mwilini, sio kama vile unajimwagia mwagia. Unaweza kufanya hivyo kama inaruhusu, lakini kama hairuhusu, unaingia kwenye chombo, unachukua kitambaa cha kawaida, unachovya kwenye yale maji, then unakuwa unajipangusa mwili mzima. Huo ndio uogaji. Ina maana yale maji yote yanatiririka kwenye kile chombo. Baada ya hapo utakwenda utachimba kishimo kidogo, alafu utamwagia yale maji, utafukia. Kwa hiyo ile athari ya mikosi haitoweza kumwasili mtu mwingine. Kwa hiyo utaoga kwa muda wa siku 7, na ndani ya hizi siku utaona maajabu. Unaweza ukaingia kwenye vita moja ya ajabu sana na viumbe wengine ambao ulikuwa huwatambui. Kwa hiyo hii itakusaidia kuondosha nuksi na mikosi. Na vizuri ukimaliza dozi ya kwanza, nashauri ufanye na ya pili, kwa sababu inawezekana kuna Mambo hayajamalizika. Kwa hiyo piga ya kwanza, ukimaliza unapiga na ya pili. Kwa hiyo utakuwa ndani ya wiki mbili mfululizo. Inshallah mambo ya mikosi, nuksi, mabalaa yatakuondoka. Lakini faida nyingine ya Kifayat ni kwa mwenye tatizo la kusumbuliwa usiku na jambo lolote, wanga, majini, wachawi, ndoto za ovyo ovyo, mizukule, majinamizi yale na kukaba mpaka unataka kufa. Unapiga kelele watu wakusaidie la hawasikii, hayo yote majinamizi. Sasa kama unasumbuliwa na hivi vitu vya ajabu ajabu hivi, basi utaisoma hii dua ya Kifayat kwa idadi ya mara 21. Kisha unasoma na Bismillahirrahmanirrahim mara 21 ule wakati unakwenda kulala. Alafu utakusudia Mungu akuepushe na lile jambo unalolitaka, kama ni masuala ya ndoto au ni wanga wanakusumbua sana usiku, au ni majini wanakutembelea, basi unaweza ukatia manuizi yako then ukalala. Hautoota ndoto ya ovyo ovyo, utaota ndoto nzuri. Pia utakuwa na ulinzi wa malaika na utalala vizuri mpaka asubuhi. Kwa hiyo hii ni miongoni pia mwa faida za Ayat Kifayat. Inshallah niishie kwa hapa, lakini faida zipo nyingi sana. Lakini uzuri wa vitabu vya Ayat Kifayat vinapatikana, na ndio maana nimekupa tu kama vile hamu. Kama wewe hujui basi ukakitafute kuanzia leo, popote pale unapojua unaweza ukapata, hususan katika vile vitabu, katika yale maduka wanauza vitabu vya dua. Kipo kitabu kimeandikwa Ayat Kifayat, dua ya Ayat Kifayat. Ndani yake mule mna faida zaidi ya 30. Utaenda kujisomea mwenyewe utapata manufaa hayo. Kwa inshallah, kwa mwenye nafasi anaenda akakitafuta, au kama hauna nafasi basi unaweza ukafuatilia katika peji yangu ya Facebook Quran and Herbal Medicine, nimeziandika huko, lakini vile vile unaweza ukafuatilia nikakutumia kitabu ambacho kina dua hii na dua zingine ambacho unaweza ukakipata kwa njia ya soft copy, then ukajisomea faida mbalimbali zinazopatikana kupitia dua mbalimbali. Inshallah tukutane siku nyingine katika darasa lingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.